514 KJ Makambako wakiwa katika kituo hiki cha Tumaini, kituo ambacho kinafanya malezi kwa watoto ambao waishio katika mazingira magumu, na yote haya yanafanyika kuelekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Jeshi la Wananchi Tanzania.
Kama sisi sehemu ya jamii, lazima tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwemo kama hivi tulivyokuja kuleta misaada kwa watoto wanaohitaji. Tunafanya shughuli nyingine, tulikwenda hospitali jana tukafanya usafi, na kambini tutakuwa tunaendelea na michezo na shughuli nyingine mpaka pale siku ya kilele. Kwa hiyo wiki moja kabla huwa tunafanya shughuli za kijamii kama hizi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupokea na kupokea msaada wetu, na imani itawasaidia kidogo japo kwa uchache hawa watoto wetu.
Uongozi wa kituo unaeleza mazingira ambao watoto wanapatikana ambao hufikishwa hapa kwa ajili ya matunzo.
Mpaka saa hizi watoto wadogo wanaonyonya maziwa tu tunao wanne. Kuna watoto wengine ambao wanakula pia chakula mbadala, manake wametimiza miezi 6. Wale wapo kama 6 hivi, wengine wana mwaka mmoja wapo tena, wengine wana miaka 2, wengine ndo kama unavyowaona hao wanasoma hapa chekechea, wapo chekechea kama wanaosoma kabisa wapo 14. Alafu watoto wengine tumewazoesha tu wenye miaka miwili miwili wajizoeshe tu huko chekechea.
Jeshi la Wananchi Tanzania limejiwekea utaratibu wake ambapo kila ifikapo tarehe 1 mwezi wa 9 huadhimisha kuzaliwa kwake. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.